Wakati anaendelea kuwafundisha watu, Biblia inasema alipokwisha kumaliza kuzungumza na watu, endelea.
Aliingia Kapernaum.
Biblia inasema aliingia Kapernaum.
Mstari wa pili. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi.
Biblia inasema kulikuwa na mtumwa mmoja wa akida ambaye alikuwa hawezi.
Karibu.
Unaposikia hawezi, maana yake anaumwa, ni mgonjwa, anakaribia kufa. Inawezekana alikuwa ameparalyze, inawezekana alikuwa na ugonjwa ambao ulikuwa unamfanya awe anakaribia ya kufa. Na huyu mtumwa, Biblia inasema alikuwa ni wa akida mmoja. Unaposikia akida, maana yake ni wanajeshi mwenye cheo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu mwanajeshi mwenye cheo alikuwa na huyu mtumwa, lakini katika wakati mtumwa akawa amepata ugonjwa, na huu ugonjwa ukawa mkubwa sana, hali yake ikawa ni mbaya sana. Endelea.
Naye ni mtu aliyempenda sana.
Biblia inasema huyu akida ni mtu ambaye alimpenda mtumwa wake sana, yule ambaye alikuwa anamtegemea, anamtuma aende huko na kule. Ikafika wakati anaumwa, hali yake ni mbaya. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ikafika wakati akaanza kujiuliza kwenye moyo wake ya kwamba nitamtuma nani? Maana huyu mwanangu ambaye ninampenda anaumwa, huyu mtumwa anaumwa, itakuwaje sasa? Na inawezekana alimpeleka hospitalini, inawezekana alimuhangaikia kwa mazingira yote, lakini kameshindikana. Ikafika wakati yule mtu akaendelea kuumwa, huyu mtumwa akaendelea kuumwa. Ikafika wakati akida akachanganyikiwa, akaanza kujiuliza ya kwamba nitafanyaje, mtumwa wangu ambaye ninampenda anaumwa, kama dawa nimempa, kama hospitalini nimempeleka, lakini bado hali mbaya na yuko karibu na kufa. Piga Yesu makofi na vigelegele katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Amen. Amen.
Aliposikia habari za Yesu,
Biblia inasema huyo akida aliposikia habari za Yesu,
alituma wazee wa Wayahudi.
Sikiliza, angalia, jifunze kitu hapo. Aliposikia habari za Yesu, Biblia inasema akatuma wazee waende kwa Yesu. Yaani yeye mwenyewe kwa jinsi alivyo akajiona hastahili, akaamua kutuma wazee waende wakamwambia Yesu ya kwamba mtumwa wake anaumwa, ya kwamba mtumwa wake hali mbaya, ya kwamba mtumwa wake hajiwezi. Anatuma wazee waende kwa Yesu. Ongeza makofi na vigelegele. Nataka niseme kitu leo, na ukikielewa hali ya maisha yako itabadilika katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Halo, halo, halo. Anatuma wazee waende kwa Yesu, wamwambie Yesu ya kwamba mtumwa wake hali ni mbaya, ya kwamba mtumwa wake anakaribia kufa, ya kwamba mtumwa wake anayempenda sana mambo yameharibika, hakuna matumaini. Waende wale wazee wakamwambie Yesu.
Ndio.
Endelea na semaje?
Mstari wa 4. Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu.
Sikiliza nini? Hawa wazee walipofika kwa Yesu, kitu cha kwanza wakaanza kumsihi, wakamsihi sana. Unaposikia wakamsihi sana, ilifika wakati maana yake wakaanza kumbembeleza Yesu. Inawezekana Yesu hakuwa tayari kwenda kwa akida kuponya yule mgonjwa. Biblia inasema wale wazee wakaanza kumsihi Yesu, wakaanza kumbembeleza Yesu ya kwamba Yesu, tunakuomba uende kwa akida huyu. Kwa nini tunakuomba? Kwa sababu akida ana sifa ya upendo, anampenda sana mtumwa wake. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo jambo la kwanza la akida, alikuwa na upendo kwa watumwa wake. Kwa hiyo hawa wanamweleza Yesu, wanamweleza sifa hiyo Yesu ya kwamba tunakusihi, tunakuomba twende kwa yule akida, kwa sababu ana upendo wa kumpenda mfanyakazi wake. Bwana asifiwe. Haleluya. Endelea hapo. Walisema hiyo sifa ya kwanza.
Naye
Sifa ya pili, wakamwambia.